Simba hii ilivyokuwa bora, Libasse Gueye, huyu Libasse Gueye ana tofauti na Lamine Yamal. Kabisa, kabisa. Utofauti wa Libasse Gueye na Lamine Yamal ni utofauti wa timu wanazocheza kabisa. Huyu Libasse Gueye ni mchezaji ambaye hakuna timu yote ambayo inaweza isimtake Libasse Gueye. Tutapopelekwa hata kwenye kombe la dunia, mimi nakwambia na kwa pia Mungu tutafanya kitu. Of course.
Mkacheze kombe la dunia kina France, Brazil huko.
Of course. Timu yetu imejipata.
Uyaache hapa, wengi wanaotazama mchezo wa Zanzibari, Yanga dhidi na Azam FC, wengi wanaotazamia huo. Hata nyewe wenyewe pia mmekaa macho kodo kuutazama mchezo, kwa maana wanasimba wengi hasa hasa na yeye mwenyewe pia mnamtegemea Azam waweze kuwawakilisha katika mechi hiyo ya NBC.
Unapoizungumzia NBC Premier League ama unapoizungumzia Yanga, of course wao wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa tofauti na sisi. Na huu ni ukweli mchungu, unapozungumza mashabiki zangu wote watanijia juu. Lakini hawa Yanga wana nafasi kubwa ya kuwa mabingwa tofauti na sisi. Of course wametuzidi pointi 2. Haiwezekani mtu ambaye ana pointi 2 usimweke nafasi kubwa, sisi ambao tumezidiwa pointi 2 tuwe mabingwa. Brother, mimi siku zote niko tofauti na mashabiki wengi. Kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Tuna matumaini yetu pekee kumwombea Azam ampasue Yanga.
Ndio tumaini lilobakia.
Azam watubebe kwa aina moja au nyingine, ampasue Yanga. Of course Yanga anapokuwa Zanzibar anakuwa mtu mwingine.
Kwa mtu hatari.
Yanga anapokuwa katika uwanja wake wa Amani Stadium anabadilika roho. Na ndio maana nasema ndugu zangu wana Simba, tusipotengeneza mkakati madhubuti kushirikiana na wana Simba wote kumsaidia huyu Azam, mimi nakwambia Azam peke yake kumfunga Yanga hawezi.
Nataka mtengeneze mkakati na Azam.
Of course tusipotengeneza mkakati madhubuti wana Simba wote tukaungana, tukaongea lugha moja, tukaacha kugombana wenyewe kwa wenyewe, hususan kuna mashabiki wenzangu wakiwemo hawa ndugu zangu ambao tunaosema kweli, tuungane ili Simba yetu iweze kuwa bingwa. Tusipotengeneza mpango mkakati madhubuti, brother, nakuhakikishia Azam hawezi kumfunga Yanga.
Ina maana mnataka kusema mnataka wana Simba wote muungane na Azam kumchangia Yanga.
Kabisa. Tushirikiane, tuongee lugha moja, tupendane ili tutengeneze huo mpange mkakati. Kila mtu ambaye mwenye dukuduku lake aeke pembeni, tuisupport Simba, tuungane na Azam ili Yanga afe kwenye mechi ya NBC Premier League. Lakini vinginevyo bado Yanga na timu bora, anaweza akampasua Azam. Azam hana ubavu wa kumfunga Yanga, hawezi.
Hana ubabu.
Azam na Yanga ni sawa sawa, Azam na Yanga ni sasa ni mwembe wake wa uani.
Azam.
Kabisa, hana ubavu wa kumfunga Yanga. Na unavyoongea hivi mashabiki wenzangu watanijia juu. Bado Yanga na timu bora kuliko Azam. Bado Yanga anaweza akachukua pointi 3 mbele ya Azam. Of course. Of course. Unajua mashabiki wenzangu wengi, matumaini yetu pekee tunamtegemea huyu Azam. Na sisi tunaomba Mungu, tunakesha na tutachinja.
Ana kuchinja mtachinja.
Tutachinja. Ndio maana mimi hebu nitumie fursa hii kuambia mashabiki wenzangu wote, kama anapokuja Sevilla tunamtoa jasho. Anapokuja Al Ahly tunamfunga. Anapokuja hapa Mkana tukamfunga. Mpango ule mikakati, hebu tumshirikishe huyu Azam.
Naye afunge Azam, afunge Azam.
Ikiwezekana Azam hata kwenye benchi la ufundi atuachie sisi. Hata kwenye masuala ya technical bench Azam wakae pembeni atuachie sisi.
Hawachie kila kitu.
Tushirikiane naye na kuhakikishia tutaposhirikiana na Yanga, Yanga atakufa. Kabisa.
Nataka mkae vikao na Azam.
Kabisa. Lakini tukimwachia Azam peke yake, na kuhakikishia ndugu yangu Mungu na hapa wallahi Yanga anashinda mechi ya Zanzibar. Tusipomsaidia ya Azam, tusipoongea naye Azam lugha moja, tukamwambia Azam usicheze mechi kitoto, kuna mpango mkakati madhubuti, bado Azam ataweza kumfunga Yanga. Lakini tukimwachia mwenyewe bado Yanga na timu bora. Hebu kwenye kweli tuzungumzeni kweli.
Lakini Azam pia wana timu bora ukija kuangalia kwa sasa hivi. Yanga ni kavi wamedrop fulani kidogo, sio kama Yanga ile unaijua msimu uliopita.
Mimi nawapa angalizo Yanga kwa sababu pia Azam huwezi kuibeza, kwa sababu unaweza kuona Azam wana nani? Wana yule Faisal Salum Feitoto, wana Idi Nado, wana James Akamiko. Ukiangalia kitechnical, kiufundi kabisa, unaweza kuona Yanga wana tabia ya mabeki wao kusogea juu. Unaweza kuona Dickson nani huyo ile huyu nani namba 3 mkongomani huyu nani wanaitwa Baka.
Mwamnyeto
Baka Boka anaitwa Boka eh? Anaitwa Boka na yule na mambili wao nani yule? Na mambili wao ya Ukwasi.
Mwamnyeto ya Ukwasi.
Wale ni wachezaji ambao wanapenda kusogea mbele, kwenda kupiga cross ama kwenda kushambulia. Ni mchezo wa kisasa, ni mpira mzuri makocha wengi wanatumia. Lakini mi binafsi kwenye mchezo kama ule, of course wanakupatia magoli, lakini una riski vile vile, una take risk. Kwa nini? Unaweza kuona mabeki hao wawili wanavyopanda juu kwenda kuongeza idadi kubwa ya ushambuliaji. Hawa Azam wana wachezaji ambao mawinga ambao hao wana uwezo mkubwa wa kushambulia zile space ambazo wataziacha Boka pamoja na nani ya Ukwasi. Kama Idinado atamka vizuri, atakuwa ni technical killer, muuaji mzuri zaidi, akatumia zile space za pembeni ambazo anazoacha huyu Boka ama space ambazo atazoacha nani huyu ya Ukwasi, akiamua kuingia vizuri, akiamka vizuri, mimi nakwambia lazima tukivyovyote huyu Baka ama una basita wao nani huyu Yanga huyu Duke Abuya atataka kuziba ile space ambayo aliacha na nani ya huyu Baka, huyu Boka anaitwa hata Shadrack Boka eh? Akiacha ile space wakipitia Edinado, na mimi nakwambia kivyovyote vile wataacha space, huyu Boka ataacha mwanya. Sasa hapo ndo utakutana Faisal atapoangaliana 1v1 na nani na Faisal Salum, huku bado James Akamiko akisogea kwenye namba 10 na ule wana forward wao namba 9 Azam ni mzuri sana. Nani yule anaitwa James Kitambala eh? Ni mchezaji bora kabisa.
Kitambara.
Kwa hiyo Azam atashambulia na wachezaji wanne ambao itakopo ni Faisal Salum, Akamiko, Kitambala na bado Edinado ambaye anatokea winga. Yanga watakopo na wachezaji wawili almost watatu ambao itakopo huyu Boka kashasogea juu. Kashasogea huyu kashasa space. Sasa hapo itabidi ule Duke Abuya asogee aje na Mwamnyeto. Sasa hapo nakuja wachezaji wanne kwa wawili ama wanne kwa watatu. Napomwangalia quality ya Faisal Salum na nikiangalia quality ya Akaminko, brother, mimi nakwambia Yanga ataenda kufungwa magoli mengi brother.
Kama ulivyosema kauli yako kwamba mziki huu ni mzito sana kwa Azam FC kuchukua matokeo mbele ya Yanga. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinakufanya wewe usiamini kwamba Azam anaweza kuchukua matokeo mbele ya Yanga? Kikosi chake Yanga unavyokiona ni kitu gani?
Yanga ndio maana kama nilivyokuambia kwenye upande wa Yanga, Yanga nao wana wachezaji bora. Unaweza kuona hatari ya Yanga inaanzia kwa Duke Abuya.
Duke Abuya.
Japo watu wengi sana wana huyu Duke Abuya ndo anafanya kazi chafu. Huyu ndo anayechafua. Unaweza kuona kule Mudathiri Haya, huyu Mudathiri Haya, huyu ni mchezaji ambaye ndio maana nasema Mudathiri Haya ni mchezaji bora. Mudathiri Haya sio mchezaji hatari kama unavyomuona Pacome, lakini Mudathiri anapokamata mpira hajatani, hajadribble, anaangalia mpira upeleke wapi. Na ndio maana anapodribble ya kwanza ya pili tayari kashamuona nani achie kwenye space. Unaweza kuona Mudathiri Haya anatoa mapema mpira. Sasa kuna mchezaji mwingine ambao watu wengi au wachambuzi wengi hawalijui hili. Huyu ni Max Nzengeli. Huyu Max Nzengeli huwa anajitenga peke yake. Huyu anakimbia nyuma bila kuacha nini? Bila kukimbia bila mpira, anapita nyuma mabeki. Huyu anaenda kuvuruga shape ya timu pinzani. Unaweza kuona sasa hapo sasa ndio ule bora Pacome ama wa huyu wanamuita nani huyu Lamine Yamal wa Bongo, nani huyu? Allan Okello. Ndio anaanza kuonyesha Okello anapobaki unapo shape yako, yani shape yako ya ulinzi inapokatika, inapoacha Starboy Allan Okello, ndio unapoweza kumuona Okello namna gani. Anaweza akapiga pasi ya hatari kwa Pacome ama anaweza akadribble mwenyewe akawa 1v1 na beki mmoja. Pacome anakuwa nani huyu? Okello anakuwa, kwa sababu Okello ana hatari zaidi unapomwacha na mchezaji mmoja. Umeelewa? Umeona hata goli la juzi ambalo alifunga Pacome. Hii goli alifunga Pacome ni magoli kama yale yanafanyika mazoezini. Yule alivyopokea mpira nani huyu anaitwa nani huyu? Mudathir Yahya basi. Kabla ya kutuliza ile mpira, alimwangalia Pacome tayari kashafika. Akaugonga kichwa Pacome eneo kama lile ya kuachi, kwa sababu unaweza kuona Pacome ana uwezo wa kukaa na mpira. Pacome mabeki wawili au mmoja, one against one huwa anakutoka. Sasa goli ambalo alifanya lile linafanyika mazoezini na hawajabahatisha, na magoli kama yale Azam wasipokuwa makini watafungwa tena. Kwa sababu Pacome unapomwacha na mchezaji mmoja au wawili, Pacome anakumaliza. Pacome anaweza kudribble na akaficha mpira na akapiga. Kwa sababu Pacome ana control, alafu ni fundi sana kwenye kuchezea mpira. Sasa mimi Azam, hebu nitumie fursa hii kuambia management ya Azam wawe makini sana na huyu nani Max Nzengeli. Huyu Max Nzengeli ana tabia fulani ya uongo fulani ya kujitenga pembeni. Kujitenga kuwadanganya mabeki ili anakimbia nyuma ya safu ya mabeki yao. Sasa wale mabeki wanapoteza nini? Ile timing ya kumkaba huyu nani? Huyu Max. Sasa kwa kuwa huyu anavodanganya, unamkuta na nani Allan Okello.
Sasa Allan Okello anapunguziwa idadi ya mabeki, anabakia yeye na mabeki wawili au mmoja. Na Allan Okello anapoamka vizuri anachagua aidha adribble ampasie Pacome, aidha apige mwenyewe. Na Allan Okello, ndio maana nakwambia Wanayanga, huyu Allan Okello ni mchezaji ambaye wa kumtunza. Unaweza kuona huyu Allan Okello anaweza akapiga miguu yote. Allan Okello kwenye one against one anakumaliza. Na huyu Pacome ndio hivyo karudi. Pacome hakuna mtu asiyemjua.